Kuwaonyesha Makuraishi kwamba huyu ni mtume. Hizi habari anazozungumza sio kwamba mtu atazijua tu kiujanja wala nini. Hizi habari zinataka utume. Bila ya utume si mtu hawezi kuzijua. Anasema wama kunta bijanibi tur idh nadaina, pia hukuwepo upande wa Tur, Turi Saina, pale mlima ulipo, hukuwepo pale, lakini habari za Turi Saina, habari za Musa na kadhalika na hivi na hivi zote unaeleza. Idh nadaina, wakati tulipomuita Musa. Ukisoma kwenye idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, unaona siko bana, lakini idh nadaina ameondolewa mafaul yule munada kwa sababu anajulikana na aya nyingine. Mosi. Pili, ukirejea katika hizi aya za nyuma utajua man huwa almunada, utajua aliyeitwa nani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hakutaka kumrudia kumtaja jina lake, kwa sababu aya za nyuma tadullu ala almunada, zinafahamisha aliyeitwa nani pale Tur. Kweli si kweli? Aya za nyuma zinaonyesha man huwa almunada fi Tur. Kwa hivyo idhnadaina basi, wama kunta bijanibi tur idh nadaina illa rahmatun min rabbik, kuwa wewe unajua na iko pia ila rahmatun, ziko qiraa mbili hapo, illa rahmatun na ila rahmatan, kama kuna rahmatan sawa. Walakin rahmatan min rabbik, isipokuwa umeweza wewe kuzungumzia habari za Tur na yaliyotokea ya Musa na kadhalika kwa ajili ya rehema ya Bwana wako. Mwenyezi Mungu ataka wewe uyajue hayo. Walakin rahmatan min rabbik, lakini si hivi tu, litundhira qauman, manake habari hizo ukizijua lengo lake wewe kule akasema walakinna kunna mursilin, tulikupa utume ili ujue habari hizo na pia uweze kuwahofisha watu, uwe mtume kwa Waarabu na kwa watu wengine. Walakin rahmatan min rabbika litundhira qauman ma atahum nadhirun min qablika la'allahum yatadhakkarun. Isipokuwa umeweza kujua habari za Tur kwa sababu ya rehema ya Bwana wako, lakini hata hivyo sababu ya kupewa habari hizo, litundhira qauman, ili uweze kuwahofisha watu, ma atahum nadhirun min qablik, hajawajiapo mhofishaji kabla yako, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuonyeka. Nao ni watu wake na kadhalika. Unaona mtiririko wake. Kwa hivyo aya hizi zinaungana na ile aya ya kwanza ya 43. Pana sila kubwa ili kuweza kufahamu zinavyoelekeza aya hizi. Maana unaweza kuona kunta thawiyan fi ahli Madiana na hivi, lazima uziunganishe hizi aya na ahdath na matukio haya ili aya ziwe wazi. Walakin rahmatan min rabbik litundhira qauman ma atahum nadhirun min qablik la'allahum yatadhakkarun. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana law arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatik wa nakuna minal mu'minin. Ni kwamba hawa watu ilikuwa kuadhibiwa kutokana na matendo yao, lakini watakuja toa hoja, watakuja dai hatukuletewa mtume na kadhalika na hivi. Kwa hiyo tumekupeleka wewe ili kuzima hoja hiyo, ili kuzima hoja ya kwamba hatukupelekewa mjumbe na kadhalika, ili hoja isimame na iwe tatizo ni lenu wenyewe, lakini mtume aliletwa, lakini pamoja na hayo hamkufaidika naye. Walaula an tusibahum musiba bima qaddamat aydihim, la usikuwapata wao adhabu. Musiba bimaana uquba, la usikuwapata wao adhabu bima qaddamat aydihim, kutokana na yale ambayo imetangulizwa na mikono yao, yani matendo yao taban. Fayaqulu, matokeo yake wakasema hapo adhabu ikija kwa makosa yao, rabbana Lau arsalta lana rasulan, bwana wetu, kwa nini usingetupelekea mjumbe? Fanatabia ayatik, tukazifuata aya zako, wanakuna minal mu'minin, na tukawa katika waumini. Maana hivi tumefanya maovu, tulikuwa hatujui, mtume hakuletwa, na kwa hiyo kuadhibiwa kwetu si mahali pake, maanake hatukupata ujumbe. Kwa hiyo mtume akampeleka mtume, Mwenyezi Mungu akampeleka mtume sallam, ili hoja isimame, maanake wasiwe na maneno haya, wasiwe na lugha hii. Wabitali hili jambo sio limekwisha, lipo mpaka sasa. Wale wasiotaka kuifuata dini hii mpaka leo hii, wasiotaka kumfuata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu chake hiki mpaka leo hii, na wale Waislamu wanaoifuata dini hii kwa jina tu, kwa kupenda tu kuitwa Waislamu, lakini la ya'maluna bimuqtadah, hawafanyii kazi muqtada alislam wa muqtada aliman. Hoja inakatwa hapa. Sasa mtume kaletwa na Qur'ani ipo, sababu hawana maelezo. Hili julikane, sio hii wanaambiwa hawa tu, la, hii iyyaka a'ni wasma'i ya jara, iyyaka a'ni wasma'i ya jara, wanaambiwa haya, lakini nanyi sikieni, maana nyinyi nanyi mnaosikia yanawahusu. Unaelewa vizuri bwana? Tuwe makini na maneno haya, sio kwamba ni tarikhi, ni historia tunasoma habari za watu wengine, la, tunaambiwa na sisi. Hoja hii haita, maanake hoja ya Mwenyezi Mungu ishasimama kwamba kishaleta mtume na kitabu kipo, lakini sisi bado tuko vile vile, tumejiachia, tunafanya yetu, hatutaki kutekeleza mafundisho ya dini, hatutaki kumfuata Sayyidina Muhammad sallam, tuna yetu wenyewe. Sasa hoja hii ishasimama, sisi ndio tutakuwa. Sikiliza aya zinavyokwenda. Wama kunta bijanibi turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbik litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yu'minun, la'allahum yatadhakkarun, la'allahum yatadhakkarun. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, lau si kwamba itawapata wao adhabu, musiba bimaana uquba, lau si kwamba utawapata wao msiba, kwa maana itawapata wao adhabu, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya matendo ambayo yametendwa na mikono yao, yametangulizwa na mikono yao. Fayaqulu, matokeo yake wakasema, feni ya taaqibu, kwamba baada ya adhabu hiyo watadai haya, watasema rabbana laula arsalta ilaina rasulan, laula tahdhidh, bwana wetu, kwa nini usingelitupelekea mjumbe, fanattabia ayatik, ili matokeo yake, matokeo ya kupelekewa mjumbe, tuzifuate aya zako, wanakuna minal mu'minin, na tuwe katika waumini. Sasa Mwenyezi Mungu alimpeleka mtume na kitabu akapeleka. Ndio maana falamma jaahumul haqqu min indina, ulipowaendea ukweli kutoka kwetu, maana alipowaendea mjumbe na kitabu mkononi, unaona, falamma jaahumul haqqu min indina qalu laula utiya ma utiya Musa min qablu, laula utiya mithla ma utiya Musa min qablu. Wakadai madai mengine, kwa nini asingelipewa mfano wa kile alichopewa Musa huko nyuma? Unaona, falamma jaahumul haqqu min indina, ulipowaendea ukweli kutoka kwetu, qalu laula utiya mithla ma utiya Musa, kwa nini asingelipewa mfano wa kile alichopewa Musa? Mwenyezi Mungu anasema awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, hivi hawa wanaodai kwamba huyu apewe kama kile alichopewa Musa hawakukikufuru kile alichopewa Musa huko nyuma? Kwani Taurati waliikubali? Hiyo Taurati nayo waliikataa. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu Qalu sihirani tadhahara, kuna viraa viwili, qira'atul jumhur sahirani tadhahara, hiyo ndio qira'atul jumhur, na qiraa ambacho si qira'atul jumhur sihirani. Hizi ni tukiona na lugha ya sihir, hizi ni chawi mbili zimesaidiana, uchawi wa Musa na uchawi wa Muhammad. Sihirani na sahirani, huyu Musa na Muhammad ni wachawi wawili. Sahirani, huma sahirani, huma sihirani tadhahara ay taawana. Hizi ni chawi mbili zimeshirikiana, zimesaidiana, ikiwa ni sihirani, ikiwa ni sahiran, hawa ni wachawi wawili wamesaidiana, wameshirikiana. Waqalu inna bikullin minhuma inna bikullin kafirun. Waqalu inna bikullin kafirun, wakasema hakika sisi kila mmoja kati ya hizo chawi mbili au kila mmoja kati ya hawa wachawi wawili, ile nini, ile tanwin ni tanwinul iwad, ima itarejea kwenye sihran au itarejea kwenye sahiran. Tunaelewa vizuri eh? Inna bikullin minhuma kafirun, manake inna kafiruna bikulli minhuma, sisi tumezikufuru chawi zote hizo mbili, au kila mmoja katika hizo chawi mbili tumezikufuru, au kila mmoja kati ya hawa wachawi wawili tumemkufuru, hatuna habari nao. Hiyo ndio lugha ya wasiotaka haki. Kila haki ikienda, kila maelezo ya ukweli yakifanywa, tayari wanakuwa wana hoja hii, wanatoa hoja ile, wanatoa njia ile, ili haki isisimame, ili haki isifanye kazi yake. Tazama tukae kule juu maneno, silsila ya maneno, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasula fanattabi'a ayatik wa nakuna minal mu'minin. Utadhani maneno haya hawa watu wema. Lugha ile pale ukisikiliza utadhani kweli Mwenyezi Mungu awasikilize hawa watu, unaona eh? Lakini mwisho ukienda ukifuatilia unakuona hawana ukweli. Hata hivyo tadaruja maahum, Mwenyezi Mungu akaenda nao ili ile haki ithibiti, pamoja na kuwajua, lakini alitaka ile jambo lidhihirike na watakaosikia habari zao waone, kama tunavyosoma sasa hivi hapa, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatik wa nakuna minal mu'minin falamma ja'ahumul haqqu min indina, ilipowajia haki kutoka kwetu. Manake alipokwenda mtume na Qur'ani akawa nayo, qalu laula utiya mithla ma utiya Musa, kwa nini huyu mtume asingelipewa mfano wa kile ambacho alipewa Musa? Kapewa kitu kingine kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, hivi hawakukikataa kile ambacho Musa alipewa huko nyuma? Qalu sihirani tadhahara au sahirani tadhahara wa qalu inna bikullin kafirun, wakasema sisi kila kimoja katika viwili hivyo tumekikufuru. Sasa lugha kama hii mpaka sasa ipo, mijadala kadhaa inakwenda hata haki inapodhihiri, lakini hoja zinaletwa, hoja hazina msingi na kadhalika na hivi, ili batili iendelee kuwepo, ili batili iendelee kuwepo. Sasa Mwenyezi Mungu akasema maneno yafuatayo. Ukitazama mantiki ya Qur'ani, wallahi hamna kitabu kama hiki bwana. Mwenyezi Mungu akasema hivi, qul fa'tu bikitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Kama vitabu hivyo vyote havifai, ha? Cha Musa ni uchawi, au mimi mwenyewe mchawi, au changu ni uchawi, au twende nini? Ala. Hasa ndani ya Qur'ani si kuna aya isemayo wa inna au iyyakum la ala huda au fi dhalali mubin. Aya hii ni insaf, pamoja na kujua Mtume sala yuko juu ya haki, lakini unapobishana na mtu usiseme mimi nimeongoka, sema mimi na wewe tutafute ukweli ili mkweli aonekane, japo kwa wewe unajijua kujua ukweli. Na ndio hii wa inna au iyyakum la ala huda au fi dhalali mubin. Kwa uhakika sisi au nyinyi, mmoja wetu yuko juu ya uongofu au kapotea. Lazima sisi wawili ambao mmoja anaonekana kapotea, mwingine kaongoka, basi ni lazima mmoja katika sisi yuko juu ya ukweli au kapotea. Lazima mmoja ndio kaongoka hapo. Sasa twende na hoja zetu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume salama, qul fa'atu bikitabin min indillah. Vizuri, bado uwanja upo. Sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'atu bikitabin min indillahi, leteni kitabu. Lakini kitabu hicho, manake mimi na Musa vitabu vyetu vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi nanyi leteni kitabu kitoke kwa Mwenyezi Mungu. Mnachotaka kitoke kwa Mwenyezi Mungu tu basi. Huwa ahada minhuma, kitabu hicho kiwe kina uongofu sana kulikoni vitabu vyetu sisi, kulikoni kitabu changu mimi Qur'an na kitabu cha Musa. Mkileta kitabu hicho, attabi'uhu, jawabu al-amr, mimi nitakifuata kitabu hicho kikiwa kina sifa hizo, attabi'uhu, nitakifuata, sipingi, nitakifuata kitabu hicho, in kuntum sadiqin, mkiwa ni wa kweli. Swali, walileta kitabu cha aina hiyo? Mahalu sual, si njia nyepesi bwana. Hii haiko mbali na ile fa illam
لم تفعلوا ولن تفعلوا.
tafalu walan tafalu, mpaka leo hii. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Wala mlango uko wazi. Ikiwa mna mashaka hii Qur'ani haitokani kwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ameizua vizuri, na nyinyi si Waarabu kwa Muhammad bwana, unaona vizuri. Basi haya, mlango uko wazi, fa'atu bi sura, fa'atu nyote, fa'atu bi surati min mithli, leteni sura moja tu ile mfano wa Qur'an. Wasuratu aqalluha thalathu ayat, sura uchache wake ni aya tatu tu. Aqallu sura thalathu ayat, hakuna sura yenye aya mbili. Aqallu sura thalathu ayat, ni aya tatu tu basi. Akaja katika Isra 88 akasema, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Akapanda zaidi, wakikusanyika watu na majini, la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Hawa na hawa saidiane na hawa, hawawezi. Tokea kauli hii ishuke, na majini wako duniani na watu ndio sisi, hawajasaidiana kuleta aya tatu. Ilibaki alfilu malfilu ha? Lahu dhanabun qasir wa khurtumun tawil, walishia hapo. Sasa maneno kama hayo watoto wadogo wanaweza kuzungumza tu bana, manake haya kalamu ni shai, maneno hivi bila mtu Kiarabu anacho. Ndugu zangu, kuweni karibu na kitabu chenu, iqtaribu ila hadha alkitab, sogeeni kwenye kitabu hiki ndugu zangu, maana kuna Waislamu wallahi majumbani mwao Qur'ani mpweke kama hii, sio tafsiri, Qur'ani tu kama hii kuwemo nyumbani haimo, hana. Lakini Muislamu vipi bwana? Huna hamu na kuwemo kitabu cha Mwenyezi Mungu nyumbani mwako? Lakini matapeli wakija kuandikia, wakiandika aya mbili ukatundika mlangoni, unatoa 100,000, wanakudanganya. Hapa jini haingii, shetani haingii. Wallah.
Akili zetu ziamke na ziwe kubwa. Ujinga huu mpaka lini? Lihini mata? Sura 114 hizi sio aya tatu. Sasa kama aya moja jini haingii, je, msahafu mzima ukiwemo? Sio vizuri? Sasa mnachezewa tuna wajanja. Nunua msahafu wako shilingi 3000, 4000, weka ndani. Bismillahirrahmanirrahim, pa weka. Jini ataingia wala shetani. Sio anachezewa tu bwana. Kwa hiyo aliwaambia qul fa'tu bikitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Sema leteni kitabu kutoka mbele za Mwenyezi Mungu, kitabu hicho kiwe ni ahada, kiwe kina uongofu sana kuliko vitabu viwili hivyo. Kikipatikana kitabu hicho, attabi'uhu, mimi nitakifuata, in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu akamwambia fa in lam yastajibu laka, kama hawakukuitikia, maana ile amri iko pale, ile fa'atu, fa in lam yastajibu laka, kama hawakukuitikia, hawakutekeleza lile ulilotaka kwao, fa in lam yastajibu lak fa'lam annahum innama yattabi'una ahwaa'ahum, fa'lam annama yattabi'una ahwaa'ahum bighairi huda min Allah. Ikiwa hawakukuitikia, hawakutekeleza maana lile ambalo umelipendekeza na umelitaka, basi inama yattabi'una ahwaahum, hakika si vinginevyo hao wanafuata mapenzi yao ya nafsi. Hawa. Sasa mapenzi ya nafsi, ndugu zangu, ndiyo yanayowasumbua watu wengi katika maisha yetu. Innal hawa la huwa alhawanu bi'ainihi fa idha hawaita faqad laqita hawana. Ikiwa mapenzi ya nafsi ndiyo yanayokuongoza wewe, ujue ushadhalilika katika hii dunia, ushakuwa dhalili. Lazima utawale moyo na kutawala ni kuwa karibu na kitabu cha Mwenyezi Mungu tu. So innal hawa la huwa alhawan biainihi, yale mapenzi yale ndiyo unyonge wenyewe. So itakupeleka siko. Innal hawa la huwa alhawanu biainihi fa idha hawaita faqad laqita hawana innama yattabi'un wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi huda min Allah. Ni nani aliyepotea sana? Adall. Ni nani aliyepotea kupita kiasi? Mimman ittaba'a hawa, kuliko ni yule ambaye ameyafuata mapenzi yake, bighairi huda min Allah, pasi na mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kapotea sana. Lazima mapenzi yako ya nafsi uyapitishe kwenye kinoo hiki, uyapitishe kwenye mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Yakifaa yatafaa, yafaa itupilia mbali. Kama jambo likubaliwe na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi huda min Allah inna Allah la yahdi alqauma adh-dhalimin. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu madhalim, hawapati hidayah ya Mwenyezi Mungu watu aina hiyo. Hiyo ndo aya 50 katika sura hii. Tutasimama hapo leo. Kwa hiyo tumeona ni kiasi gani kutoka 44 mpaka 50 tumejifunza nini hapo. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.